Mental disorder or she was breaking down.
By the way, hata kuna siku akikuja mara ya first ndio to meet.
Yeah.
Unakumbuka situation ulikuwa?
Oh, tukiwa kwa Mary.
Yeah.
She was messed up.
Hata sikuwa worse hiyo time.
Mm. Oh.
Hiyo time, okay, that time, hiyo period alikujanga akashoot some videos hapa Nakuru.
Siku ya birthday.
Yeah, ilikuwa July, ilikuwa ndio imeanza birthday yangu.
Yeah, birthday.
Yeah.
Mm.
I literally nilimfukuza Nairobi.
Eh.
I literally did that.
Ah, huyu anasema, ulikuwa unasema ile ya birthday nikikujanga
Ukuja kuchukua keki kwa Mary Smart.
hiyo ni July.
July.
But ona
Oh, ile period ile na sasa she was hiyo bado
Kwa sasa Mary alimuona ndo akaniambia wa Maria. Koko. Ah.
that time bado that was actually pale hata alikuwa sawa.
Mm.
So imagine this last minute the design alikuwa nakaa. If that time alikuwa nakaa bit better. Unajua, another thing that took me too long to handle Coco is because I never knew where do I start. Nikiingilia like if I want kama nita manage if I want to really manage her, I had to take full control of her. No.
Bidhaa ulikuwa ukiingilia maisha yangu, nilikuwa naweza mshut out.
Because yeah, I was mi mwenyewe I was afraid.
Sikuwa natakanga mtu aingilie life yangu.
Okay. Kuna feeling yote ulikuwa una feel. Okay, ukifanya cause okay, mtu anaweza kuwa akifanya hivyo unaweza kaa tu hivyo wenyewe udem.
Acha tu nimvumilie.
Kuna kale ka
Kitu inakuita.
Yeah, okay.
kuna kakitu huwa kanavuruta hata kama ananishautia cause we ni beshte, hata si beshte.
Oh, ile Kenya kuunderstand hata akikushautia bado najua ah.
Cause amekuja through the summer ndio amekujua, si ile ati ni beshte yako ama mmepatana tu ni through summer, but anaona vile unaenda.
Yeah.
Okay, kunako ka feeling ulikuwa nako
The more tulianza kujuana na yeye, ndio sasa akaanza kunielewa.
the more sasa. Mm,
The more tulianza kuspend time akinifanyia editing, akinifanyia hizo, akinijaribu kunibrandia vitu,
mm,
So it was there's a time I really wanted to quit.
tukifanya job ya.
mm,
Like I was fed up because I'm trying to put her under control. Coco mwenyewe is haeleweki.
mm,
She jumps from this to that. She's weird, chaotic, ako high tempered.
mm,
But I could just give her some minutes. Nilikuwa naenda nasema I understand. Because at one point pia mi nimekuwa heated by depression.
mm.
I've been down the road yenye Coco alikuwa. So I nilikuwa namfeel whatever she was undergoing. So
As in.
the depression, because whatever ilikuwa inamhappenia nilikuwa na understand.
Mm,
She was feeling more lonely.
mm,
Her accounts zilikuwa zina drain.
mm. Nakumbuka hata akisema nataka kuuza.
Yeah, she wanted to sell her.
I wanted to sell my channel. Hii channel Coco and Dante.
Serious.
Mi ningepata market ningeuza na nihamie
Mm,
She was to sell it.
sijui Kilimani.
mm.
She was actually alikuwa auze. Coco was to sell everything.
Me was to sell everything in Nairobi and move out.
Hata Maria ndo alinipigia akaniambia, wa umeangalia iji nini Koko anataka kuuza akaunti yake. Nikamwambia kwa nini?
Because the first thing hakuwa anajua, the only person mwenye alikuwa like the pillar is not around. So she doesn't know hii channel atafanya nini nayo.
What about the family? What about the family?
Asa si channel ni mimi peke yangu nilikuwa nikirun.
Ah, okay, ni sawa, but unajua kuna wale family mtu anaona kulingana vile na hali uko ulikuwa nayo story ya your nini, your hazi. Okay, unajua hao walikuwa wanatakana wakuwe pia pillar.
Okay.
'Cause unaona ni stranger from nowhere.
Yeah, the same question nilimuulizanga, and from what mi nili understand from whatever Coco aliniambia, she was a married woman at that point.
Mpaka she was.
She was a married woman.
Yeah. Mm.
So going back home
Mm.
ilikuwa kind of difficult for her.
Challenge.
Ilikuwa challenge more of unaelewa mwanamke mwenye ameolewa anarudi kwao. Yeye alikuwa anaiona that perspective. And inside her there was still a spirit. Alikuwa na feel she can fight for herself, akuwe somebody, because the first time nikutana naye alikuwa na admire some female figures wenye wako top.
Mm.
So there was still kulikuwa na ile flame ndani yake, anataka kufight for herself. But she never had the ideas.
She never had somebody ule mwenye at least angemshow.
Atamwonyesha this is the way, kama unaweza fanya hivi.
Yeah. No. Yeah. But to say I really thank the father and the mother. They were really in contact with her during the period. Even though Coco at some point alikuwa anajaribu kuwaficha a situation, because alikuwa na feel like it was high time I stop kuinvolve the parents because ilikuwa ina sound more childish. At some point every time kule kupiga piga simu home crying to the parents, it was time as alikuwa stand up for herself and ajui what else angefanya because maisha lazima inge move on.
Kwa lazima lazima. Hiyo spirit ni poa cause inafanya unakuwa una harden.
Yeah. Yeah.
Mm.
So but back then Coco was alikuwa nao, but alikuwa sijui nisemaje, alikuwa anaingia comment section anaangalia, then ana break down. She was really breaking down. And nilimwambia, for you to survive saizi you have to have a mental toughness, lazima ikuwe at a high rate. You have to be mentally tough because najua you really have to be.
Mm. But mi nilikuwa na feel, unaona like ilikuwa nikiingia comment section yangu, it's either kuliko ni it's either I break down ama nipashe mtu mwenye nimepata kwa comment section.
Na haingesaidia,
Haingesaidia, no, that's
Okay, mi nilikuwa na
ingesaidia,
so
feeling
ingekaa anakuwa ni mrude.
yeah, okay, mi nilikuwa na feel instead of me going down, I'd rather you go down. Like kuliko mi ni feel your pain, heri wewe mwenyewe ufeel.
And she never understood the problem was inside her. No. Yeye alikuwa anaona the problem is outside. Unajua ni kama umeangusha key nje and the outside is really dark na unatafuta key ndani ya nyumba. It doesn't work.
Yeah, kabisa.
No, lazima uitafute huko nje. So the problem was like she never hakuwa ameidentify the problems in her. Yeye alikuwa anaona the problem was the surrounding, the people around her.
But okay, nimekuja kunotice na hii social media.
Yeah.
Be ready.
You always have to be ready.
Be ready cause utapatana na kila aina ya watu, kila aina ya maneno na okay, mi huwa nasema huwa inafanya mtu anakuwa strong.
It toughens you.
Mm.
It really toughens you.
Cause lakini but ukiangalia situation ya Coco, alafu okay, watu wengi wanajua cause mafans wake wanajua vile ame go through.
Yeah.
But kuna machizi tu.
Yeah, unajua the part that ilikuwa inani hurt really so much is even those fans that the fans wake, they were still inflicting flames inside her because sijui, I really never understood them. This is somebody mwenye mnajua, somebody you've been there, mnajua the journey.
Yeah.
Why you still kind of mna dig old graves? Because they were like more of a wanamuinsult.
Yeah, niliona by the way, niliona hata kuna moja niliongea cause ume go through hizo vitu zote na ndio guys, wacheni niwaambie, never judge.
Yeah. But, yeah.
Usiwahi judge cause okay, mmesikia Coco amepitia vitu mingi, ni guardian angel wake. Okay, ni tuseme ni God alimtuma cause kulingana na story ambayo mmesikia Saint amesema, ni God ni kama ndio alimtuma cause alitoka from nowhere. So okay, niliona comments, kuna watu, oh, ni mapema sana, ume nini, hata story mingi mingi.
Yeah.
Okay, mpaka hata mi niliongea,
Yeah, sure.
Mm.
kuna yenye niliongea harsh, by the way, niliongea vibaya. Okay, pole kwa mwenye niliongelesha hivyo, but usijudge cause kama hiyo story alikuwa kama sio Saint, hatujui Coco angekuwa wapi.
Yeah.
Yeah, it's really true.
Serious, kama haungemshikilia hatujui mahali angekuwa, cause mtu akikaa kwa nyumba peke yake hauwezi jua nini, cause mimi hata
Yeah.
Mtu hufikiria vitu mob.
mother in law alipass. Naona sasa ni mother in law, but nilimpenda, but hiyo kitu ilini affect sana.
Yeah. Yeah, it's very true. It really happened. It's very true.
What about ni hazi wamekaa, mlikaa naye 8 months,
Yeah. Right.
Yeah, 8 months.
8 months. So bado walikuwa tu new bado kwa marriage ilikuwa kabisa.
Yeah, the relationship was really new, it was fresh. Actually ndo vitu zilikuwa zimeanza kuescalate. They were trying to plan, walikuwa wanafanya their plans. They were supposed to travel, yeah, vitu kama hizo.
Hata anniversary yao ilikuwa imefika.
Mm.
So guys, mtu ukikaa unajudge mtu, kuna mtu anatakana akuwe na shoulder, na sisi wote ni binadamu, ni ukweli.
Yeah, it's very true. We are all human.
Yeah, hakuna mwenye hana feelings. Tuna mwili na tuna damu.
Najua, one thing I understand Miriam is that there's no single soul on the surface, not even a single soul yenye iko 100% perfect. No single soul.
Yeah.
At one point naeza mess, I can slide.
Yeah.
But it doesn't mean kama nilislide siwezi stand back to my feet.
Okay.
I'll always come back.
Mm.
And nitahitaji somebody mwenye atani encourage. That little encouragement unapea mtu. Actually those fans wenye wana encourage Koko, we really appreciate them. Because inamchange. Koko has drastically changed for the past few months.
Mm.
Koko amechange, she's coming back. And bado ana figure out what next for her.
Mm-hmm.
So never judge seriously. Even if you are, tuna understand you have your opinion.
Mm.
Watu lazima make opinions.
Mm.
And remember, everybody has to make a choice.
Yeah.
And we are sorry that Koko had to make her own, and iko contrary to other fans' opinion. It is true. But life has to go on.
But kwa hii life nimekuja kujua life is for the living
Very true.
na you just live your life ile ambao unaona ni mzuri, as long as haimuudhi Mwenyezi Mungu, ile kitu yenye unaona ni mzuri,
Yeah. Mm.
Mm.
cause Dante alienda, ni kweli, hawezi rudi back.
Very true. Yeah, very true.
So hiyo ati oh ni mapema ni nini ni nini, hawezi na life ya Koko lazima.
You cannot come back, it's true.
Alafu to make the matter worse, ulikuwa myoung, si ndio?
Mm.
Alikuwa mdogo, ameintroduciwa kwa love, so hapo ndo alikuwa ameanza kujua mapenzi ni nini.
Yeah. Very true.
Within 8 months, 'cause mimi nimekaa kwa marriage kitu kama first born wangu ako na 15 years, sema 17, but bado nataka hiyo love.
Yeah.
No, nimekaa for 17 years, bado nataka love.
Yeah, very. It's very true. It's 17 years. Yeah.
Huyu amekaa for hiyo 8 months.
The moment unaonjeshwa bado unataka.
8 months.
Yeah, alafu love yao ilikuwa ni so akipata mtu mwenye shoulder to lean on, cause okay, by the way, Saint, nimekuinamishia.
Hmm?
Nimekuinamishia cause that's why yenyewe nimekuita hii hot seat.
Oh, thank you, thank you. Yeah.
But I think hata pia watu ambao wana mafans wa Koko, wale ambao wanamcriticize, wale ambao wanaongea vibaya, I hope watasikia hii story na wanaweza ona yenyewe ni ukweli, cause Koko
Yeah. It's true.
Yeah. It's best.
hizo story zote Saint akifanya, okay, we kwa akili yako ndio sasa ukuwe unauza nini, unauza channel yako, ni nini ulikuwa una go through? Kwa sasa hata alikuwa anasema mpaka ungemeza dawa.
Okay.
Yeah, kuna time point where asubuhi nilikuwa nikitoka, I had to make sure lazima nimecheck on her. Maybe kama I will make sure na napitia naangalia if she has food. If kama hana, tunaenda kazi, then me and my friend tuna add up, we could send her even a thousand. She knows. Tulikuwa namsendia 1,000 or something. Ili apate something to jioni tukirudi, spend time with her. Tunaenda nje rooftop, we have fresh air, tuna drink some soda, we talk, nampatia some visions. No. I just wanted to be around her. Ili ajue like she hayuko alone. At least ile akili, because kuna point nilimuona hadi mi nikamshuku, nikaona Koko hata kesho tunaweza amka tuende kazi turudi jioni tupate hayuko.
Hayuko.
Kuna time hata nilikuwa namshuku anaweza toroka. She could just elope aende tu. Because she was behaving weirdly. I never seen a lady akibehave this way. Unaona like ni kama nguruwe imewekwa mapepo.
Mi nilikuwa na feel, unajua like unajua.
She was, yeah, like I'm trying to understand her.
Ile.
The same time ako very violent with me. I'm trying to, mi ndo inabidi mimi tena ndio nikuje chini.
Unajua alikuwa anakujanga, anajaribu, only like anajaribu kuingilia maybe kuwa involved na life yangu. And then I'm like, ni nini wewe? Like mi sijakuanga na mtu mwenye anaingilia life yangu for the past 7 months, unaona? Like it's imekuanga tu mi peke yangu ku make my own decisions. So I felt like, why are you coming? Mbona unajiinvolve na nini yangu? Mbona usimind your own business na ishi maisha yako?
Hapo sasa.
Yeah, because I was feeling like sihitaji mtu mwenye ataanza kunisumbua saizi akili nini. So nilikuwa naona tu leni hana right ya kuniuliza anything.
But akikuja hakuwa anakuja kama ni kudate mna date, alikuwa anakuja as a okay, hata si friend, cause okay, hakuwa friend yako.
Yeah. I was never even interested of being her friend.
Yeah. Alikuwa beshte ya beshte yangu.
I was never interested.
Ya kina Sarah, the Sarahs.
Yeah.
Yeah, and some other friends of ours. So alikuja kaa beshte yao.
Sasa wewe uko unataka mtu yeyote mwenye atakuja ku
But alafu unajua like hao mabeshte wetu nimeshinda nikiona hao mabeshte wao wengine, unaona? So like nilikuwanga tu sure, ah, huyu nitamuona leo ataenda kesho nitakuja nimpate hayuko.
Kesho.
But then the more alikuwa anakaa sasa, then akaanza sasa Ameanza sasa kuingia kwa life yangu, I'm like, eh, nini wewe?
Kunaenda.
Hata wengine waingiagi kwa life yangu hivi. So it's like, ah, you're coming, unakuja mbio sana.
Wow.
Yeah, but at least alinipush tu, alinipull through.
At least amekufikisha mahali umefika.
Yeah, at least you are here now.
Na unaweza sema uko proud na yeye.
And yeah, that's why he's here with me. Singekuwa proud na ningemwacha Nairobi huko.
Wala.
Angekuwa hapa.
You know, I really, before I resigned, ili ifike point where I had to resign my job, ilikuwa there was so much heat because ilifika point whereby it was chaos everywhere, the whole apartment, juu chini, kila mtu anajua Koko is going mad because there was a very harsh nini exchange of words between the management and
Your job.
Nilikuwa na attitude.
Koko. She was sijui aje, I think so I had to come back because walikuwa wanataka kumtoa by force.
Kwa apartment.
Walikuwa wanataka watoe vitu zake, yeah, watoe vitu zake aende.
Kwa sababu ya rent.
The issue on rent and the issue ya because Koko was like hakuwa anajua, unajua ni kind of you're kind of in the middle of the desert, then somebody is asking like anakucharge bado for water, no.
Hiyo kushautia.
Zee, but this guy, mi sikuongelesha huyu mtu, like, ndo ikafika point ya kuargue na msee, kubishana na msee.
So
Mimi ni zile, this guy alini approach, venye alini approach sikupenda. Mi sitakangi mtu anani approach kana ananishautia. Mi I always prefer hata kawe ni nani, hata kawe ni mkubwa kwangu, hata kawe ni you are older than me, come to me, talk to me, tell me, "Koko, I wanted this and this," but don't shout at me. You know?
there was a misunderstanding and we understand partially, yeah. Koko was alikuwa with she kubali, she accepts.
Yeah, I had too much.
She had like a mental breakdown at that time,
Yeah, alafu imagine mtu anakuja tena ananishautia na kitu like that.
and there was a real good misunderstanding at your time, so I had to get involved.
So I was like, no.
See, hii ndio time niliamua kutake vitu fully. Nikacall Koko after the friend amekubali. Oh, actually Koko alikuja to my workplace. Then no, town CBD hapo Kenyatta Avenue.
Thika.
So akacome to our office, then we talked. Nikaji excuse kidogo, tukaenda naye nje. We roughly talked for around 30 minutes. Kaambia where imefika, let me be in charge. Even though you don't trust me, we are not friends or however we are, sijui situation yangu mimi naye iko aje. Just let me be responsible for this. Just let me handle this for once. Let me rectify it. And then after this, mi naweza kuachia everything yako uendelee nayo. I won't charge you for anything. Zile pesa nimekupatia, I don't need them back. You just do your thing. I won't sit back nikuona ukienda down to the ground.
Na sio nyumba yako ya Thika inatakana kulipwa.
Mi actually mi hata
Umeilipa?
Kuna nyumba ya Thika.
masaa sijalipa rent, imagine. I have another 18 na niongojea Thika, sijalipa. I'm here.
But you uta mind.
I don't mind. Mi hata ile yangu ikifungwa, I don't mind.
Wow, una roho poa.
I was in it.
Nakwambia we need people like him.
Walai, una roho smart.
So I was like, no.
Na uko na feeling yote kwa Koko?
I had no feeling for Koko. Nothing, literally.
Are you sure?
Nothing. Nothing, 100%. I can say that. I can say that mbele ya kamera. I never had that. Usifanye ni unmask mbele ya kamera. No.
Guys, that's for today's video. And please guys, kama ambavyo mmesikia story ya Saint, never judge, because watu wengi wamejudge Koko kwa comments, kuna vile wamecomment. Never judge. Okay, ukitaka kujua mtu, jua story yake kwanza, alafu ndio mjudge. So yeah, Saint enyewe wewe ni malaika umetumwa na God.
Yeah.
Kulingana na story ambayo nimesikia, Saint ni angel alitumwa kukuja kusave Koko, cause kama sio Saint, saizi Koko labda tungekuwa tumemzika. Inakuwa ni 6 feet.
6 feet under.
Yeah, angekuwa amefuata 6,
Ilikuwa 6 ama 5?
Yakwanga 6 feet.
inakuwa 6.
Oh.
Angekuwa amefuata Dante, okay? Na I hope Dante mahali yuko anataka happiness kwa Koko. Na happiness yake Koko haezi kaa akiwa mjane 24/7 ama mpaka siku yenye atakufa.
Definitely.
Amepata mtu wa kumsaidia, na at least Saint umeona ni mtu mwenye yuko na vision, ni mtu mwenye wataenda far na Saint. So guys, never judge.
Usiwai judge. Jua mtu ndio ujudge. Okay? Thanks for watching. Please, kwa wale ambao hawaja subscribe, please, please subscribe, like, share and comment. Na please guys, endeni kwa Koko and Saint.
Yeah.
Pia wacheni tuwafikishe size mko tu
Tuko 1.4.
1.4.
2.1.4.
Yeah.
1.4K.
Yeah, wacheni tuwasongeshe pia at least.
Bana. Na tujaze 1K pia hapa.
Hapa 1K lazima ifike actually.
Please.
Majaliwa
And si hata one, yani
Yeah.
inshallah.
tupite tu 1K maze. Let's pass.
Hapo sure.
Tupite 1K and remember to like this video maze. We have come so far. Ndo tufike 1000 bana.
Yeah, man.
Na sasa videos tutakuwa tukifanya video by the way na Saint na Koko. So kuna mengi ina,
Yeah, and you want part 2 or part 3 of that video, please remember to like this video and tell us you're waiting for part 2.
yeah.
And remember, whatever Saint amesema is just an iceberg.
Yeah?
That's just an overview of who Saint is. There's so much. If you really want to dig into who Saint, that's coming. So you guys like, subscribe.
Kuna part 2, kuna part 3.
Yeah, 3. Like this video and subscribe so that you don't miss the videos zinakuja.
Yeah.
Okay guys, bye bye.
Bye bye.
Bye.
Okay.